Assalamu alaikum ndugu watazamaji, kwa upande wa pili nasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Tabibu Ntamba na Mungu, lakini pia ningependa nizungumzie sana ili jina langu, maana nimeona Watanzania imekuwa ni jambo kidogo linawasumbua. Neno Ntamba na Mungu ina maana sisi kinyumbani ni mnatibu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu hakuna anayeweza zaidi ya Mungu. Fanya lolote, lakini Mungu ndio muweza wa yote. Akisema leo mchana saa 7 na kuhitaji, basi hakuna mbishi. Kwa hiyo lazima tumtangulize Mungu, kwa sababu kila kitu tunachokifanya ni kwa nguvu zake. Mada ya leo ninazungumzia swala zima linalohusu uzazi. Najua tumekuwa mara nyingi, hasa kwa upande sisi watoto wa kiume au sisi wanaume, tunapenda sana kuwahukumu mama zetu, dada zetu, wake zetu kwamba huyu ni mgumba, hana kizazi. Wakati mwingine hata sisi wanaume kuwanyanyasa wanawake, kuwapiga, kuwapa maneno mabaya, unajaza choo, mwanamke gani, lakini bila kujua, je, tatizo lipo kwa mwanaume, kwa mwanamke au na wewe pia unalo? Kwa swala la ugumba au swala la ukosefu kuzaa sio mwanamke tu, hata pia wanaume wana matatizo, kwa sababu kuna wengine wana mbegu hazirutubishi, kuna wengine wana matatizo pia ya katika hali ya kimaumbile. Kwa hiyo lazima hili jambo tuwe tunaliangalia kwa wakati pamoja. Unapojikuta kuna matatizo ndani ya familia, inawezekana mwanamke ametoka sehemu, ameolewa sehemu ya kwanza, amezaa watoto wawili, watatu, mmoja, anakuja kwako hapati mtoto. Inawezekana wewe ushawahi kuzaa, lakini umekutana na mwanamke pia, yote yanalingana. Cha muhimu ninachokishauri, unapojikuta mna matatizo nyinyi wote wawili, hampati mtoto, hakuna kinachopatikana ndani ya familia, la kufanya ni jambo dogo tu, wala hakuna ugomvi. Nenda kwa hospitali, kaonana na daktari, pata ushauri. Pia msisahau kumwomba Mwenyezi Mungu. Kama ni Mkristo kwa imani yako, ni Muislamu kwa imani yako, basi huku naomba, huku pia unaonana na daktari. Umeona hili tatizo bado linasumbua na upati chochote, mtafute Tabibu Ntamba na Mungu. Mimi nina dawa yangu moja hapa inaitwa Umula. Hiyo Umula ni maarufu sana, dawa kutoka Bukoba hii, kwa ajili ya swala lazima la uzazi. Nikisema Umula maana yake bembeleza. Hii dawa itakubembeleza katika yale machungu au katika yale uliokuwa nayo ndani ya moyo, hii itakubembeleza uweze kupata mafanikio. Umula ni dawa inayokamata kwa swala zima la uzazi. Usijite mgumba hata siku moja, wakati dawa zipo. Na dawa ya mitishamba nafikiri Watanzania mnaielewa. Lazima tukubaliane kwamba kilichokuwepo kipo, kinachokuja kilikuja tu. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba tiba asilia ilikuwepo tangu enzi hizo. Kuna wengine wamefikia katika umri wa Mwenyezi Mungu kuwachukua na kuwarudisha kwake yeye mwenyewe Muumba. Mwingine hajui kidonge wala sindano katika kuzaliwa kwake mpaka anakuwa anafika katika umri fulani, kwa sababu mitishamba kila kitu ndio ilikuwa ndio tiba, sababu kila kwenye chakula ni mitishamba. Na ndio maana ukiangalia wenzetu ambao wanakaa vijijini wana hali nzuri sana ya kiafya, sababu mitishamba ndio tiba yao. Mwingine unakuta hospitali haijui hata wapi ilipo. Kwa hiyo napenda kwanza tukipende chetu, tuipende mitishamba, tusipende kusema kwamba haya yamepitwa na wakati. Hakuna kilichopitwa na wakati, kwa sababu binadamu ni wale wale, dunia ni ile ile, miti ni ile ile, kilichokuwepo ni kile kile. Leo ukikataa mitishamba, basi ikatae na nguo, kwa sababu nguo yenyewe inatengenezwa na pamba. Kitabu unachokisoma ni miti, kitanda unacholalia ni miti shamba. Yaani kila kitu wewe huwezi kuikwepa asili hata siku moja. Kwa hiyo ninaomba tujitahidi sana katika swala zima la uzazi, tusipende kuhukumiana kwamba yawezekana ni wewe, yawezekana ni wewe. Tuwe pamoja, tushikamane kwa upendo, tena kwa kubembelezana. Mbona hili tatizo liko hivi, tunafanyaje? Basi tukamtafute daktari, tufanye vipimo. Tumetumia dawa, mbona bado haieleweki? Basi tuende kwa upande wa pili, tukamtafute Tabibu Ntamba na Mungu au mwingine, tuweze kuupata mti shamba, tutumie vizuri, alafu tuangalie. Mimi sijisifii kwa sababu nipo kwenye kipindi au nafanya matangazo. Namshukuru Mungu, wanaoniangalia kwa wakati huu au wanaosikiliza kipindi changu na kukiangalia wananielewa kwamba mimi ninafanya nini. Kwa hiyo naombeni wa Tanzania, naombeni Afrika, duniani kote wanaouelewa mtishamba, tutumie pale tunapokuwepo katika matatizo, hususan katika swala la zima la uzazi. Uzazi Unatibika. Usikate tamaa kwamba mimi sitozaa, sitopata mtoto, wakati umri unakuruhusu kupata mtoto. Mimi nafikiri umra ni suluhisho la matatizo yako. Asanteni sana watazamaji wa kipindi cha Tabibu Ntamba na Mungu na Tabibu katika kipindi chetu cha Jitibu Mwenyewe na Tabibu Ntamba na Mungu. Tunaomba ufuatilie vipindi vyetu vinavyokuja na vinavyoendelea. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.